Kuna mambo hivi.
Eh? Najua hapa safi inatusaidia kujifunza vizuri. Tarehe ngapi leo? Mwezi wa pili.
Mfano linapisha jana, sasa hivi tunakamilisha mwaka mmoja.
Aha.
Linapisha tarehe 3.
Tarehe 3 eh?
Leo tarehe
Kwa hiyo ilikuwa jana eh. Ndio maana ulikuwa umeng'ang'ania jana ndio tuje huko. Jamani, naomba msaini kwenye waziri. Ah. Umetumia muda gani kujenga maeneo haya yote makao makuu?
Afande, tulipohamia hapa mwezi wa 3 ndio niliweka nia ya kujenga. Kwa hiyo tumeanza rasmi kujenga mwezi wa 5. Mwaka jana.
Kwa hiyo umetumia milioni 900.
Ndio.
Haijafika hata bilioni 1.
Ndio.
Eneo lote lina square mita ngapi?
La eneo lote la magereza kuna
Haya makao makuu.
yale ya structures ndio.
usaidizi wangu hapa ni sina sitoi data ya uongo.
Wamekimbia, wameogopa kuja huko. Lakini ni kazi nzuri sana.
Nashukuru.
Safi kabisa. Nimeiona hata finishing ni nzuri. Na hii furniture mmetengeneza nini?
Tumetengeneza wenyewe hata hivi viti
Au mmenunua hii furniture mkaileta huko?
tumetengeneza wenyewe hapa. Na hata ile meza tumetengeneza wenyewe.
Usaini haraka basi, wasaini wengine huko. Engineer, ina square mita ngapi eneo lote? Au eneo lote la makao makuu lina ukubwa gani?
Mheshimiwa Rais, ili eneo ni kubwa sana, lina takriban eka 10 kwa ninavyoambiwa, lakini
Eka 10. Na majengo ambayo yameshajengwa sasa structure yana eka ngapi?
kwa maeneo tuliojenga kuna majengo matano ambayo tumeanza kujenga. Mawili tumeshakamilisha kwa asilimia 99, mawili yako nyuma hapo ndo tunaendelea, sasa hivi tuko kwenye kupaua.
Ndio. Ndio.
Lakini kwa square mita ya majengo yote, square mita la jengo la kwanza ni 1260, ili hapa tuliopo ni 1380. Yale kule nyuma na takriban kama square mita 800 800, lakini kuna majengo mengine bado tunaendelea kujenga, Mheshimiwa Rais.
Kwa hiyo almost square mita 4000
Almost ndio hapa. Yeah.
kwa milioni 900.
Ndio mpaka sasa hivi ndio tumetumia milioni 900.
Mmetumia wafungwa wangapi?
Genge kwa mfano genge linalokuja hapa linakuwa na takriban wafungwa 72
Wafungwa 72 kwa siku.
kwa siku. Na maana tunatoa kule Isanga 50 afu 22 tunachukua hapa Msalato. Ndio Mheshimiwa Rais.
Wewe ni civil engineer.
Mimi professional ni civil and building engineer. Ndio.
Graduate wa chuo kikuu cha Dar es Salaam.
Hapana, nimemaliza Dar es Salaam Institute of Technology.
Dar es Salaam Institute of Technology.
DIT. Ndio.
Safi sana. Nimemaliza kusaini. Haya. IGP saini baadaye.